Ni SK Vlog Africa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua utafiti wa viashiria na matokeo ya ukimwi Tanzania kwa mwaka 2017-2018, ambapo amebaini kuwa kiwango cha maambukizi ya ukimwi nchini kimepungua kutoka asilimia 5.1 mwaka 2011-2017 hadi kufikia asilimia 4.7 mwaka 2016-2017. Dunia yote leo inafanya kumbukumbu ya siku ya ukimwi, ugonjwa ambao kwa zaidi ya miaka 30 umetetemesha jamii kutokana na kutokuwa na tiba wala kinga. Hapa nchini ugonjwa huo uligundulika kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1981 mkoani Kagera na kusambaa katika mikoa yote, huku ukiwa sababu ya maafa mengi hapo awali. Lakini hadi kufikia leo katika maadhimisho hayo, hii ndiyo hali ilivyo kwa sasa hapa nchini ya ugonjwa huo.
Maambukizi ya ukimwi kwa mwaka 2017 yameendelea kupungua na kufikia asilimia 4.7. Ina maana idadi ya ipatayo karibu takriban milioni 5 kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna watu 133,971 wanaoishi na VVU. 133,971 kwa mkoa wa Dar es Salaam wanaishi na VVU.
Inaonyesha kati ya mwaka 2010 mpaka 2015, kwa miaka 5, maambukizo mapya japokuwa yamekuwa yakipungua kidunia, lakini sio kwa kasi inayotegemewa.
Naye makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akawaasa wanaume kuacha kuharibu vijana ambao ndio taifa la kesho, na ili kuzidi kupunguza kasi ya maambukizi ya VVU.
Wanaume na nyinyi muwe na maadili, muwe na maadili, na huu ni wito wangu kwa wanaume wa Tanzania. Wanaume wakubwa, mnahisi labda wakubwa wenzenu wamechuja, hawana ladha ile ambayo mngependa kuipata, kwa hiyo mnahamia kwa watoto wadogo. Ndugu zangu, huu si mwendo mzuri.
Na je, ni upi mkakati wa serikali kwa sasa? Mwakilishi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP nchini Alvaro Rodriguez akaelezea hali halisi ya ugonjwa huo kidunia.
Kwa mwaka huu, kampeni za siku ya ukimwi duniani zinalenga katika kuhakikisha haki ya afya.
Utafiti huo umehusisha kaya 16,198 na kujumuisha wanakaya wote waliokuwa kwenye kaya wakiishi zilizochaguliwa na umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 7.4. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.